Ngoja nipaki hapa hapa. Husna akitoka atanikuta hapa, maana hii ndio njia yake ya kurudi nyumbani. Kaka, kaka samahani. Bila samahani binti, kulikoni? Kaka, mi jina langu naitwa Kibibi, nimetokea huko kwetu kijijini, nimekuja huku mjini natafuta kazi. Sasa unatafuta kazi ya aina gani Kibibi? Una vyeti? He, yule si Beni yule kwenye gari, anaongea na mdada gani tena pale? Okay, usijali, zunguka uingie kwenye gari hapa. Yaani mimi Husna sijui na mkosi gani jamani. Alex ndio hivyo nimepokonywa, na huyu Beni pia ameanza kunionyeshea dharau. Hiki kimwanamke sijui kakitoa wapi maskini. Mwanamke mwenyewe analemba kaa kiuno cha nyoka. Yaani hapa nikiwa mpole sana watanizoea sana hawa wadada. Ngoja niende pale pale nikamnambe makofi yule dada hata kuja kusahau kwenye maisha yake. Ngoja niende pale. Oh, pole sana binti. Mimi nitafanya mpango leo leo utapata kazi za ndani. Nitashukuru sana baba, maana huku mjini mimi ni mgeni, alafu pia sina ndugu wala jamaa, na nilikuwa sielewi nitalala wapi leo. Beni, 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 kwa nini unanifanyia hivyo? Yaani we Beni kweli wa kuniita mimi hapa ili uje unionyeshe hiki kimada chako, si ndio? Yaani kwa kweli umeniuzi, sio kwa design hiyo. Sasa leo afe beki, afe kipa, game lazima lichezwe. Husna, mbona unaropoka tu hapa? Wewe kwani unajua huyu ni nani? Mimi nimemkuta hapa barabarani huyu dada anatafuta kazi za ndani. Ndio maana nimempakiza kwenye gari na ameomba msaada tu. Shikamoo dada Husna. Shikamoo ya nyoko. Naomba usinizeeshe wewe dada, unanisalimia mimi unanijua. Tena ukome, ukome ulivyozaliwa. Tena ushuke kwenye hilo gari. Shuka kwenye gari unanuka, yaani unanuka kibeberu kabisa. Beni, angaliaga watu wa kuwapakiza kwenye gari. Si hivyo Husna, huyu dada anatafuta kazi za ndani na hana mtu wowote wa kumsaidia hapa mjini, ni mgeni, ametoka kijijini huko. Tuangalie namna gani tunaweza tukamsaidia. Ndio ulichoniitia Beni au kuna kingine? Kama ndio hilo ulioniitia mimi niondoke zangu, niondoke kabisa, sitaki kuwasikia hao wadada wa kazi. Mimi nawajua, kuna mmoja hapa ananivuruga ubongo, nimeenda hadi kwa mganga kumroga. Ananiibia mume pale nyumbani. Alafu tena unataka kunijazia mizigo tena mingine mipya. Sitaki, niondoke mimi kama hakuna jambo lingine la msingi. Hapana Husna, usiondoke, njoo kae kwenye gari tuzungumze. Huyu dada anashuka. Dada, samahani, utanisamehe sana. Jitahidi tu kutafuta kazi humu mtaani utapata, wala usijali. We dada, shuka kwenye gari, unachafua gari, alafu sijui kametoka kijijini, kachafu. Itabidi niende sokoni nikanunue mahitaji ya ndani, sijui nitapakumbuka. Ila nitapakumbuka tu, wala sitapotea. Tena ngoja niende sasa hivi, na leo natakiwa nivae nipendeze, nipendeze kweli kweli, hadi Mpemba mwenyewe akirudi ashangae. Yaani nataka nipendeze leo hadi ashangae. Leo Husna kawahi kutoka kazini, sijui atakuwa ameenda wapi, maana yule dada hajatulia, atakuwa na appointment na mtu. Yaani yule dada anaacha ndoa yake nyumbani, anahangaika na wanaume. Yaani ni bora hata mimi mwenzake sijaolewa. Kwa hiyo nikihangaika na wanaume mtaani kawaida, kwa sababu ndo natafuta mume wa kunioa. Dada mambo, unaelekea wapi nikupe lifti? He, we kaka, mi nimekwambia nina shida ya lifti au ndo kujishobokesha? Ah, mrembo kama wewe unatembeaje na jua kali hili? We kaka we, una jambo lingine la msingi au hili ndo lilofanya unisimamishe hapa? Okay, samahani dada, unaitwa nani? Mimi naitwa Dola, ukipenda niite the cute baby. Una jina zuri sana, basi mimi nitakuita Dola the cute. Bana utajua wewe, sijua kaka wengine mkoje tu. Ukishapata kigari huko cha kuazima ndo nakitumia kutongozea wanawake. Mimi sitaki. Hivi kuna siku mama alimleta mtu pale nyumbani akasema kwamba yule ndo baba yangu. Hivi ni kweli? Maana mimi nilipuuzia. Atakuwa ndo baba yangu kweli yule? Ah, ila kama angekuwa ni baba yangu kweli ningemjua mapema tu. Haiwezekani. Mimi baba yangu ni Mpemba tu. Kula ushibe Alexi, si unajua tena mimi nakupenda sana. Nataka ule ushibe. Asante sana Suzana, hakika umekuwa ni mwanamke ambaye unanipenda, unanithamini na kunijali muda wote. Nakupenda sana Suzana. Sidhani kama nitakuja kuwa na mwanamke mwingine tena zaidi ya wewe. Umenifanya niitwe bosi ghafla tu. Usijali Alex, si unajua tena wewe ndo nyongo mkaliaini. Yaani mimi mwenzako bila wewe sasa ndo nachanganyikiwa, hata mambo yangu yanakuwa hayaendi. Yaani inakuwa na kuchanganya changanya ubongo. Usijali Suzana, mimi ndo sukari yako.
I think it's odd how we always wait another day.
Sijui yule kaka wa siku ile yuko wapi au hata sijawazoea. Oya, mtoto umemuona?
Oya, nimemuona mwanangu leo, mtoto kavaa kapendeza kinyama. Da, huyu sijui mtoto anakaa wapi huyu. Oya, leo atoki hapa, lazima tuchukue namba. Yaani hapa alipokaa yule dada pananuka. Husna, hebu achana na hayo mambo kwanza. Mimi nimekuita hapa, nina jambo langu moja la msingi. Nataka kujua Alex ni nani. Kuna siku moja uliniambia kwamba mke wangu ameenda Kinyerezi kwa Alex. Sasa nachanganikiwa hadi sasa hivi sijui Alex ni nani. Nataka unambie sasa. Nyo, hayakuhusu babu we. Ila kwa sababu mdomo wangu mimi hauwezagi kukaa kimya, ngoja tu nikwambie ukweli. Alex huyu ni kibenteni wa bosi wetu au meneja wetu Suzana, na tena ni kibenteni official, tena official kweli kweli, na ndo aliyetambulishwa pale kama bosi mpya wa Suzy Information Company.